Yoyo. E bwana, ndio mazee, leo nakuletea audio na video kwa mpigo mazee. Track ni moja, Mwaka Wangu kutoka kwa Harmonize mazee, Kondegang man. Video ili drop ya kwa audio ili drop ya kwanza and then video inakuja mazee. So nazileta tu kwa mpigo mazee. Eh? Moja ilitangulia ilisha drop, ya pili ndo hii man. Video ni moto. Eh? Kutoka kwa Konde Boy, kutoka kwa jeshi. Check hilo jeshi lenye liko hapo mazee. Hii video huyu jamani kama ameinvest sana man. Hii ni investment mzee. Yaani huyu jamaa anakuja na hatari. Harmonize anatangaza oya. Man. Man. Nipe subscription hapo Juma DePinbwoy mazee, ndo tuendelee hapo. Umemaliza? Sawa. Jeshi, sikiza man. Nope, sio hapo. Mwanzo, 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 mwanzo. Kuna ball ingine hapa inatufaa ipigwe mazee. Yanga na Simba man. Sikiza.
Karibu sana, ni dabi kubwa kabisa ya Kariakoo ikipigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga na Simba. Mimi ni Baraka Mpenja.
Machizo wangu wako mtaani mazee, wamengojea game mazee. Simba na Yanga gani kali? Si unajua bongo venye iko mazee. Ni Simba na Yanga man. And then kuna kitu moja ambayo nataka kuzungumzia Simba na Yanga. Unajua Diamondplatinumz kutoka Wasafi ni fan kubwa wa Simba. And then yeye mwenyewe anajiita Simba. And then boy wangu Konde, Harmonize ni fan kubwa wa Yanga. Sasa kuna dabi hapa man. Dabi ya Kariakoo. And then wana check my cheese and venye wamengojea and then jamaa ana tune anatoa hapo man. Sikiza.
Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300, hey baba, mimi nashika mjegeje, nasema nao Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa.
Oya, kwanza sisi ni Wakenya mazi. Ukianza kuzungumzia mambo na milioni 300 kwa mwaka, milioni 200. Oi. Watu wangu wa Kenya, hizo ni pesa za kibongo mazee. Hizo ni pesa za kibongo, hizo ni TZ money mazee. So usije ukashangaa ba mkubwa ni hustler mazee, sikiza.
Kariakoo za kichwa, woyo woyo woyo.
One thing about hii video ni kama Harmonize anajaribu kuonyesha wazee wajitume, huu mwaka ni yao mazee. Siti ni Harmonize. Anajaribu kukuhimiza yani, jitume. Cheki wanangu venye wanabeba magunia hapo nini. Cheki wanangu mazee. And then jamaa kwa na jeshi moja hatari sana mazee. Hiyo ni ya kuchafua, hiyo ni ya kubomoa, hiyo ni ya kuua man. And then cheki mazee, watu wanapiga biashara zao nini ili zile milioni 3 zifike. Lazima umehustle mazee. Si eti ni mwaka eti pesa inakuja tu hivyo. Lazima ujitume. Sikiza mwanae.
Ni mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi, nimetubu na pesa ntazichanga changa nizijaze kwa kibubu, japo hata kakibanda.
Oh, boy wetu ameweka kitenge man. Anataka kujenga not kibanda man. Cheki menye. Yani imepigwa vijijini kule mazee. Jamaa amedunga kitenge hapo imeingia mazee. Check your swag man. No mare Harmonize mazee. Imetosha mazee. Hii ni video kali man. Nimekuambia investment mazee. Zile vitu Diamond huwa anafanya ndo boy wangu Konde anafanya. Kuna mapigano mbaya sikia.
Nikajenge uko Pugu, mana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu. Eti kwani wao waweze wana nini? Na mimi nishindwe na nini? Nishachoka siku zote kuwa wa chini, wengine wanakula kipupwe maofisini.
Sikiza muda, anasema amechoka kila siku kuwa chini, kuonewa, kuwa ground, yani oya, lazima ajitume ndiye akule kama wenzake mazee. Amechoka hata kulipa rent man, anataka ajenge nyumba yake mazee. Sawa, mambo ya kulipa rent inaleta vurugu na watu mazee, leta vurugu na majirani korofi, leta vurugu na landlord mwenyewe anakusumbua, mwenye nyumba. So unaelewa.
Tia bidii, kitu yenye unahimizwa na Harmonize mazee ni utie bidii huu mwaka we pia ikiisha hivi celebrate venye wenzako wana celebrate. Eh? Si eti unaonea wenzako wenye wanakula vyao wakiwa maofisini nini nini, jitume wana oya, mtoto wa kiume jitume man, sikiza.
Mulosema olewi olewi, mbona kaolewa? Mlosema apewi apewi,
Hiyo ni harusi mazee, anasema wale wenye waseme eti oya we huolewi huolewi, si leo umeolewa wameona. Eh? Wengine pia pewi apewi, leo unapewa wakaona. And then cheki watoto wa uswahilini mazee, hizo madera and then venye huwa wanatingisha hizo oya.
mbona amepewa? Mwaka huu ni wangu kutimiza ndoto zangu,
Zangu
nasema mwaka huu ni wangu kwa baraka za Mungu wangu.
ni wangu.
Dear Lord. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna kama wewe
Kwanza tunajua hakuna Mungu kama yeye mazee. Mungu ni mmoja na hakuna kama yeye mazee, lakini usingojee eti Mungu atakufanyia. Biblia mwanzo inasema ujitume kwanza, eh? Fanya kitu ndio Mungu akuongezee baraka ama kuongezee nguvu, akuongezee siku ya ndio utavuna yenye, kila mtu lazima avune tu alichokipanda mazee. Kama umekaa hapo uko lazy buda, utakula laziness mazee. Kama unajituma, uuze makaa, uuze mihogo, uende shambani, we ni waiter, we ni maid, we ni wapi hivi, jitume. Hiyo ndo kitu hii video, yani ile picha inakupatia ni ile picha ya kujituma mazee. Kondegang, and that boy wangu amepiga digaga hapo hivyo, kama wako kwa harusi harusi fulani hivi za kijijini huko. No mare.
Yawe, Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna kama wewe Yawe, hakuna.
Oh, jamaa kuna gari maze, kumbe ameomba man. Aye, and then anajigamba nayo mtaani maze, mwenye gari anakuja na mnyang'anya kia anaenda nayo man. What the F man, jitume mazee, usipate aibu kama hizo jamaa. Oh, cheki huyo msee man, nataka ucheki huyo msee mwenye anashuka hapo na gari and then ananyang'anywa.
Baba, hakuna kama wewe Yawe,
Cheki msee, cheki msee.
Mwaka nakusanya mavumba ninunue gari yangu, na wale walosema mi mgumba
Aibu. Oh, cheki masema. Sema muhimu mwaka lazima apige deal zake anunue gari yake manze. And then wale walikuwa wanasema yeye ni gumba, lazima wamuone mwanake, lazima ajitume yani. Wakati anaingiza do huku kuna tumbo ingine kule inajaa mazee. After miezi 9 hii mwaka ikiisha hivi kuna mtoto analia ngwe. Oyo, jeshi ndiye amesema man.
waje kumwona mwanangu. Huu mwaka marafiki wasona faida na waweka pembeni, wanakufuata wakati wa shida ili wapate afueni. Niwaonyeshe walonidharau kwamba Mungu anaweza, nami nipande dau niwasalimu Kiingereza.
No my man. Anakwambia hii mwaka wale marafiki zake ovyo ovyo anaweka pembeni man. Wale ambao wanangojea wakati uko na shida ama wako na shida ndio wapatie dili. Ole wao. And then unacheki hapo jamaa anabisha kwa gate ya Konde Boy and then anafukuzwa manze. Jamaa anamwambia no, watu kao saa hii siwataki manze. And angalie swaga ya huyu msee mazee. Yaani oya, hizi ndio video. Hizi ndio video man.
Say yes, nobody can say no.
Sikiza.
Nobody can say
Napenda mavazi zao mama mazee. Ko sawa man, vitenge hivi nini. So cool man, hii ni investment mazee.
When God is say yes, nobody can say no. Nobody say yes, nobody can say Mulosema
Cheki hiyo jeshi msee. Cheki hiyo jeshi msee. Jeshi. Hatari man.
olewi, olewi, mbona kaolewa? Mlosema apewi, apewi, mbona amepewa? Mwaka huu ni wangu kutimiza ndoto zangu,
Ndoto zangu.
nasema mwaka huu ni wangu
Dance nataka ucheki hapo, kuna dance nataka ucheki hapo, kuna dance nataka ucheki hapo mazee. Oh, mama wase wamependeza buda.
Kama wewe Baba.
Cheki, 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 cheki hiyo man.
Kama wewe Yawe, Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna kama wewe Yawe. Hakuna.
Kondegang, Kondemusic maze to the world maze. Harmonize yani amekuja vibaya sana. Audio ili drop leo nikakupatia reaction. Video ndio hii imedrop na ni moto. Ina burn mazee. Hii ndio video inokaa chini na watch mazee. Venye anakupatia features za watu wenye wana struggle mazee, eh. Anakupatia pictures za watu wenye wana struggle ku make it in life mazee. Anakuambia hii mwaka ni wako mazee. Tia bidii kwa kazi unafanya man. And then anakuambia bado mbogi iko nyuma yake. Jeshi mazee. And then wase wangu wenye walikuwa wamengojea game ya Simba na Yanga. Oya, endeleeni man, cause tumemaliza mazee. Gani kali kati ya Simba na Yanga? Gani kali kati ya Wasafi na Konde? Gani kali kati ya Diamond na Harmonize? Mimi sijasema yo chochote mazee. Subscribe hapo, nipe like hapo, kwa uko na opinion, comment hapo chini mazee. Mimi sinaga noma na mtu, nitasoma na kama ni ya kujibu nitakujibu mazee. Si ni kivu. Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla. Yaya.